Ndugu waandishi, lengo kuu la kuwaita hapa leo ni kuwakumbusha baadhi ya wadau wa michezo, wale ambao hivi karibuni wamekuwa wakiandaa matukio ya kimichezo kwa kukiuka sheria, kanuni na taratibu za michezo nchini. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuhakikisha inatoa fursa ya kushiriki, kuandaa, kucheza na hata kuongoza michezo nchini, ilitunga sheria nambari 5 ya mwaka 2010 na kuanzisha chombo cha kusimamia sheria hiyo ambacho ni Baraza la Taifa la Michezo la Zanzibar, kwa kulipa mamlaka ya kusajili, kurasimisha michezo, kusimamia utaratibu wa uanzishaji wa vilabu, vyama, mashirikisho, taasisi za serikali na binafsi na hata makampuni. Hivyo kwa kigezo cha kwanza katika kuruhusu mchezo hapa nchini, baraza linazingatia usalama wa wachezaji, watazamaji, lakini pia kushajiisha uandaaji wa maeneo maalum kwa ajili ya baadhi ya michezo. Ndugu waandishi, kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo B cha sheria nambari 5 ya mwaka 2010, sheria ya Baraza la Michezo kinaeleza kwamba miongoni mwa majukumu ya Baraza la Michezo ni pamoja na kusimamia, kuhakikisha makundi yote kuandaa shughuli za mchezo wote wanatii sheria, kanuni, sera na miongozo ya serikali kwa mchezo husika. Hivi sasa hapa Zanzibar kumezuka tabia kwa baadhi ya taasisi za serikali, taasisi binafsi, makampuni, vikundi na mtu mmoja mmoja kuandaa matukio ya kimichezo ikiwemo matembezi ya kuhamasisha afya ya mazoezi bila kufuata wala kutaka kujua utaratibu unaohitajika wa mchezo husika, jambo ambalo kinyume na sheria tuliyoitaja hapo juu. Ndugu waandishi, naomba ifahamike kwa mujibu wa kifungu cha 6 kifungu kidogo D kinaeleza kwamba baraza litatakiwa kuchukua hatua za kinidhamu kwa mtu, kikundi, taasisi, klabu, chama au shirikisho lolote linaloandaa mashindano au tukio la kimichezo kinyume na utaratibu uliowekwa. Ndugu waandishi wa habari, siku ya Jumapili kulifanyika tukio la kusereresha magari, yani drifting, katika maeneo ya Mangapwani, mkoa wa Kaskazini Unguja. Bali na kuwa tukio hilo halikuwa na kibali cha Baraza la Taifa la Michezo la Zanzibar, lakini pia mchezo huo kwa sasa umesimamishwa ili kuona namna gani tunaweza kucheza kwa usalama zaidi. Hayo ni maagizo ambayo yalitolewa ili kuwezesha usimamizi na kupata mawazo ya wadau mbalimbali wa mchezo huu. Kama Baraza la Michezo tunafahamu umuhimu wa mchezo huu ambao ni mchezo nambari 1 unaokua kwa upande wa magari duniani, ambao unasimamiwa na Shirikisho la Michezo la Dunia, yani Federation International de Automobile, yani FIA, iliyoanzishwa mwaka 2004 kwa dhamira ya kuwekwa viwango thabiti vya utawala na usimamizi wa nyanja za michezo ya magari. Hapa tunaona changamoto nyingi ambazo wenzetu walipitia wakafikia kuanzishwa shirikisho hilo ili kuweza kuratibu na kusimamia mchezo huo ambao kama haukusimamiwa vizuri unaweza kuleta maafa makubwa. Changamoto hizo hizo ndizo ambazo tulizipata na kufikia kusimamisha mchezo huu kwanza hapa Zanzibar. Ndugu wanahabari, mbali na kuleta fursa nyingi za ajira kwa vijana wetu ambao wana vipaji vikubwa vya mchezo huu, wachezaji wa mchezo huu duniani ni moja wa wanamichezo wanaolipwa fedha nyingi sana, lakini hayo yote hayawezi kufikiwa bila ya kuwepo kwa maeneo maalum ya michezo hii, magari maalum ambayo yana usalama kwa madereva, lakini maeneo maalum yenye usalama kwa watazamaji pia. Kwa kuzingatia hayo yote, ndio maana serikali yetu ikapiga marufuku ili kuepusha maafa ambayo yanaweza kutokea hadi tutakapokuwa na miundombinu maalum kwa ajili ya mchezo huu pamoja na kuwa na chama kinachotambuliwa rasmi. Na Baraza la Taifa la Michezo Zanzibar linakemea kitendo hicho ambacho mbali na ukiukwaji wa sheria zilizotajwa hapo juu imeleta maafa makubwa ya ajali mbalimbali pamoja na uharibifu wa miundombinu ya barabara ambayo ni maendeleo makubwa yanayoendelea kuletwa na serikali yetu ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Haikuishia hapo. Kwa kipindi kirefu kulikuwa na udhibiti wa wapiga drifting barabarani, lakini mara baada ya kufanyika kwa tukio hilo kumetokea matukio mbalimbali ambayo kama tulivyosema awali yameleta athari kubwa kwa jamii ikiwemo kuumia kwa watu na uharibifu wa vyombo. Hatutasita kumchukulia hatua mtu au taasisi yoyote ambayo itakiuka sheria hizi ambazo zimewekwa zifuatwe ili kuwezesha usimamizi wa michezo hapa nchini. Baraza la Taifa la Michezo linatoa wito kwa yeyote anayetaka kuandaa tukio la michezo wowote, kwanza afike katika ofisi za baraza kwa ajili ya kupata taratibu za mchezo husika. Ndugu waandishi, jambo jingine ambalo tunaitia hapa ni ukiukwaji mkubwa wa silka, desturi na utamaduni wa Kizanzibari ambao unafanyika katika viwanja mbalimbali vya michezo ambao umeanza kujitokeza hivi karibuni. Ukodishwaji wa wacheza ngoma maarufu kama kijora ambao wamekuwa wakikodiwa na timu mbalimbali zinashiriki katika mashindano ya amle amle ambayo yanaendelea hivi sasa, lakini pia nyimbo za kushawishi wavutaji wa madawa kulevya ambazo zimekuwa zikiimbwa ndani ya viwanja na barabarani mara baada ya kumalizika kwa michezo hiyo, sio jambo la kufumbiwa macho na linaondoa taswira yote ya umuhimu wa michezo. Tunakemea mambo haya na tunaziomba mamlaka zinazoendesha mashindano hayo kusimamisha mara moja mambo hayo ambayo yanaleta picha mbaya kwa michezo yetu na ukiukwaji wa silka, desturi na utamaduni wa Kizanzibari ambayo ni tunu ya taifa hili. Baada ya kusema haya, basi niwashukuru sana kwa kunisikiliza.
Naitwa Haji Nyanya, ni mratibu wa harakati za Drift hapa Zanzibar. Taarifa sisi tumeipokea vizuri na ni wajibu wetu kupokea na kusikiliza zile miongozo mbalimbali ya serikali, lakini kwa upande mwingine tumeipokea kwa masikitiko makubwa kwa sababu kilichotokea hatukikutarajia, na mimi niombe radhi kwa niaba ya wote na wengine madereva, mashabiki na wadau mbalimbali wa drift, lakini pia niombe radhi serikali yetu pendwa, naamini na tujali, na hivyo tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu na kuahidi kwamba kwa sasa mambo yataenda vizuri mpaka pale michakato yetu ya kurasimisha huu mchezo utakapokamilika. Wito wangu kwa vijana kila siku, si mwanzo leo, ni kuwa kwanza wavumilivu, tuwe na uelewa wote wa pamoja na tuwe na mshikamano wote kwa pamoja katika kufikia ile ndoto yetu kwamba siku moja mchezo wa drift unaenda kurasimika na kuwa mchezo wa kitaifa na kimataifa. Hivyo wawe wavumilivu kwa sasa.